Kutoka katika parokia ya Chalinze, jimbo Katoliki la Bagamoyo, tumetia nanga hapa UWAKA wakiwa wamesimama hapa walau kwa dakika chache kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa katika ujenzi wa nyumba ya mapadri katika parokia hii ya Chalinze, wakiongozwa na mkurugenzi wa walei jimbo la Bagamoyo, Padri Francis Pastoli Malele, wakitazama wakati Moyo Mtakatifu wa Yesu alivyokuja hapa. Mtazamaji mpendwa, Baba Askofu Stefano Lameck Msomba alizindua ujenzi wa nyumba hii, na sasa UWAKA wakiwa wanatazama, na ninaambiwa kwamba wamekuja na jambo hapa ili kuhakikisha kwamba kazi hii ya uinjilishaji inafanikiwa vema kabisa. Kama unavyoona hapo, baba mkurugenzi Pastor Malele akiwa anazungumza mawili matatu na UWAKA kuhakikisha kwamba wanapeana taarifa za hapa na pale kuhusiana na ujenzi huu wa nyumba ya mapadri katika parokia hii ya Chalinze. Kwa wakati huu tumefika hapa na misa ya jioni ikiwa inaendelea ndani ya kanisa hili la Chalinze. Naam. Ngoja tupande hapo juu tuone nini kinaendelea mtazamaji. Ngoja tukupeleke hapo juu uone nini kinachoendelea. Wanaume wa Katoliki wanapandisha hapa juu ili kuona kile ambacho kinatendeka na kuendelea hapa katika parokia ya Chalinze. Naam. Ni nyumba ya kisasa kabisa inayojengwa hapa. Kama unavyoona, tuko ghorofa ya tatu kama sikosei, ya pili, ya kwanza. Yes. Yes. Huu ndio ujenzi wa kanisa wa nyumba ya mapadri katika kanisa hili parokia ya Chalinze. Kama unavyoona, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, UWAKA wamepanda huku juu kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa. Kijadili kabisa hapa ndipo nyumba ya mapadri inajengwa Chalinze namna hiyo, na parokia Chalinze yenyewe ndio hii hapa. Naam, kitazama kwa chini naona UWAKA bado wanaendelea na mazungumzo mawili matatu, wakitafakari namna gani wasaidie ujenzi huu. Baba Malele na UWAKA pia wanaendelea kuteta, lakini ni kazi nzuri shime. Tuwaunge mkono na Chalinze kuhakikisha kwamba nyumba hii inakamilika kwa wakati ili mababa zetu waweze kustilika mahali pazuri na watuhudumie kwa moyo na upendo wa hali ya juu kama wafanyavyo siku zote. Mimi ni Filipo Josephat Kizale na hii ni MuPhilip Media, Injili kwa wote. Tunakuletea updates mbalimbali kuhusiana, yes, baba mwenyekiti wa UWAKA taifa na mwenyekiti wa UWAKA jimbo Katoliki la Bagamoyo anasaini check pale ambayo itakabidhiwa kwa baba paroko wa Chalinze akiwa ameambatana na mweka hazina wa UWAKA jimbo Katoliki la Bagamoyo na UWAKA taifa. Mweka hazina wa UWAKA taifa pia yuko pembeni pale pamoja na kiongozi mwingine wa UWAKA. Tunasubiri kwa hamu kabisa tujue ni kiasi gani cha fedha kinakabidhiwa hapa. Mimi na wewe hatujui. Mwenyekiti amemaliza kusaini, sasa tusubiri.